Bana, kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Stephen Aziz ambaye alijiunga na Wydad Casablanca ya nchini Morocco, ikiwa ni usajili ambao Wydad waliufanya kwa ajili ya mashindano ya FIFA Club World Cup, ambapo Wydad Casablanca ni miongoni mwa timu ama ni mwakilishi kutoka barani Afrika, timu nne ambazo ziliondoka kwenda Marekani kwa ajili ya mashindano hayo, lakini Wydad haikuwa na tournament nzuri kwa sababu walitolewa mapema kwa sababu hawakupata ushindi wowote kwenye michezo waliocheza pale Marekani. Sasa basi, Stephen Aziz ambaye walimsajili kutoka Young Africans, inafahamika ya kwamba Young Africans walimpeleka Stephen Aziz, si kwamba walimuuza mazima ya kwamba sasa huyu ni mchezaji halali mwenye mkataba wa kudumu ndani ya Wydad Casablanca. Hapana, bali alienda pale kama atafanikiwa kuonesha performance bora basi atasalia kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, na haikuwa hivyo. Amekwenda pale amepata dakika chache zaidi katika mashindano yale ya FIFA Club World Cup, lakini hii inaonesha kocha Mohamed Bencham wa Wydad Casablanca hajaridhishwa na performance ya Stephen Aziz kiwanjani, kutokana kwamba ni mtu ambaye hapati nafasi ya kutosha. Ni tournament ambazo zilikuwa zinahitaji kuchanga karata zaidi, kwa sababu unakwenda kwenye mashindano ambayo hayakupi muda, hayana mechi nyingi kusema kwamba labda mchezaji utamuona namna fulani utalizika naye. Hapana, yani mechi ya kwanza kama hujapata nafasi, ya pili, ya tatu, ndipo ambapo Stephen Aziz ambapo ameweza kupoteza ile nafasi ya kuonesha ubora wake ambao ameuonesha akiwa na Young Africans hadi Wydad kumuomba kwenda kushiriki naye kwenye michuano ya klabu FIFA World Club. Sasa iko hivi, Stephen Aziz atarejea kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu mpaka sasa Stephen Aziz ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajui hatima yake kweli atasalia kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, kwa sababu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Morocco, ligi yao inahitaji timu yoyote isajili wachezaji watano tu, wachezaji watano wa nje, kwa maana wachezaji wa kigeni, international football, kama ambavyo footballers, kama ambavyo Tanzania tunafanya kwamba tunakuwa tuna wachezaji wale wa ndani na wachezaji wa nje. Kwa Morocco wao, kwa sababu wanahitaji nchi yao iwe na vipaji bora zaidi na timu imara zaidi, wanaruhusu klabu kusajili wachezaji watano pekee wa kimataifa, na hadi sasa tayari wanao wachezaji zaidi ya 6 kwenye listi ya wachezaji wa kigeni, kwa sababu ya zile tournament za FIFA Club World Cup zilikuwa zinawapa hiyo nafasi na uhuru wa kufanya hivyo Wydad Casablanca. Sasa Stephen Aziz ni miongoni mwa wachezaji, yeye pekee amesalia, hajui hatima yake kama atasalia kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, kwa sababu nafasi ya kwanza Pedrinho tayari ashafahamika kwamba yule ni mchezaji na atasalia kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Ukiachana na Pedrinho yupo Marisa. Marisa pia atasalia. Mchezaji wa tatu ni Obeng. Obeng ni mshambuliaji na mchezaji mwingine ni Meja na Ferreira. Hao ndio wachezaji watano wa nje ambao tayari wao watasalia. Kwenye kikosi cha Wydad pia yumo Selemani Mwalimu, nyota na mchezaji pekee kutoka Tanzania aliyepata nafasi ya kwenda kucheza FIFA Club World Cup, na ni mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kwenda kucheza kwenye mashindano makubwa ya vilabu vikubwa duniani. Selemani Mwalimu Gomez. Yeye mpango wa Wydad kusalia uko hivi. Wydad wamepanga wale wachezaji ambao wako chini ya umri ya miaka 20 kuwasajili kwenye kikosi cha under 20, kwa maana wawatoe kwenye senior team wawarudishe kwenye under 20 yao kwa mujibu wa mkataba, ili waweze kusalia naye kwenye timu yao. Selemani Mwalimu amewashawishi benchi la ufundi la Wydad Casablanca, hiyo ndio maana wanamtafutia namna mazingira fulani, na hayuko peke yake, yupo na kiungo mmoja anaitwa Arthur. Kwa hiyo Selemani Mwalimu na Asa watasajiliwa kwenye under 20 ya Wydad Casablanca kwa ajili ya kupisha zile nafasi kule juu ambazo zitajazwa na wachezaji wengine ambao ni wakubwa zaidi. Lakini kwa Stephen Aziz inaonekana halikuwa lango bora kwake kutokea kwenda kusakata kabumbu nje ya Afrika, lakini bado wananchi hawakumfungia milango Stephen Aziz. Kwa hiyo ninaamini ana nafasi nzuri ya kurejea kwenye kikosi cha Young Africans ambacho tayari ubingwa wa msimu uliopita atapokea medali yake na kile chochote ambacho amekifanya kwenye kikosi cha Young Africans. Hivyo basi bado anayo nafasi ya kuja kuonesha ubora wake kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu hata hivyo bado alikuwa na mkataba kwenye kikosi cha Young Africans. Wakati anaongeza mkataba Stephen Aziz aliongeza mkataba wa miaka miwili. Ndio kwanza alikuwa ameanza kuutumikia mkataba wake wa mwaka mmoja, akapata fursa, na kwa sababu yale yalikuwa ni mashindano ambayo yanamuuza mchezaji zaidi, ni jukwaa kubwa ambalo linamtangaza. Injinia hakuwa na hila, akaamua kumwachia mchezaji aende akapambane, aoneshe kile ambacho alichonacho, na kama atafanikiwa basi Yeye hana haja, anamwachia, anakwenda mazima. Na kama watafeli, na kwa mujibu wa Young Africans, makubaliano yao na Wydad Casablanca ni kwamba mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7 basi waweze kuwa pesa wameshalipwa kwa ajili ya manunuzi rasmi ya Stephen Aziz. Lakini mpaka sasa bado Wydad Casablanca wapo kimya. Hii inatoa ishara kwamba tarehe 10 ikifika wakashindwa kulipa, Stephen Aziz atarejeshwa Jangwani na atakuwa miongoni mwa kikosi cha Young Africans for the next season ya 2025-2026. Ni habari njema sana kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha thamani kubwa, wameipa thamani kubwa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na Young Africans. Amecheza kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans kwenye mataji haya ambayo wameyachukua yote msimu huu, mataji matano ukianzia Muungano, Toyota Cup, NBC, CRDB Federation mpaka wanafika pale, pamoja kucheza mchezo wa mwisho wa fainali wa CRDB na mchezo wa mwisho dhidi ya Simba Sports Club, lakini bado ni miongoni mwa wachezaji ambao wameacha alama kubwa kwenye kikosi cha Young Africans.